Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ndiye aliyetufanya sote tukawa hapa. Lakini kama nilivyokushasema, nishukuru sana BAKITA na BAKIZA kwa kazi pia nzuri ambayo wameendelea kuifanya, na hasa pia katika kuratibu jambo hili kuwa hivi lilivyo leo. Siku hii ni siku muhimu sana kama ambavyo dada yangu Consolata amesema, ni siku ambayo inatuweka pamoja wadau wa Kiswahili nchini na duniani kote, lakini na hata wale ambao sio wadau wa Kiswahili kuona kuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kujifunza, kuzungumza na pengine hata kukipenda ama kuipenda lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili tunaipata ama kujifunza kwa namna nyingi. Na tunaposema tunaipata ama kujifunza kwa namna nyingi, tunashukuru jamii ambayo muda mwingi hukubali kuwa kuzungumza lugha ya Kiswahili na kuvutia wale ambao hawaijui lugha hii kuipata lugha hii katika mfumo wa asilia na baadaye kuweza kujifunza kutokana na mwamko walioupata kutoka kwa jamii inayozungumza lugha ya Kiswahili. Kwa kwangu mimi ni heshima kubwa sana mlionipa ya kupokea maandamano haya ambayo leo mnapaza sauti duniani kote kuunga mkono juhudi kubwa si tu za kukuza, lakini za kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya maarifa, lakini kama lugha ya mawasiliano. Kwa hiyo nathubutu kusema kuwa kutokana na kuithamini lugha ya taifa hii kwa Tanzania ambayo ni muhimili na utambulisho wa taifa letu, nikawiwa leo kukubali na kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Kwa nitumie nafasi hii tena kuwapongeza sana kwa maandalizi yenu mazuri. Asubuhi wakati naelekea kazini nimewaona pale Biafra na nikadhani mambo haya yote yanafanyikia Biafra, lakini baadaye nikashangaa nilipoambiwa mambo haya yanafanyikia hapa, kumbe mmetembea kilomita zaidi ya 5. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza tena kwa dhati kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa wapigania uhuru wa lugha, ili angalau lugha hii tena iendelee kujichomoza zaidi na iendelee kuwa ni lingua franca katika mataifa mengi mengi hapa Afrika. Ndugu washiriki, kwa namna kipekee pia napenda kulishukuru tena Shirika la Umoja wa Mataifa ya Elimu, Sayansi na Utamaduni, yani UNESCO, kwa kuona mchango wake mkubwa sana katika lugha ya Kiswahili kama lugha ya ukombozi na baadaye uhuru na hatimaye maendeleo ya wananchi wanaokitumia na kuamua kuitenga siku hii muhimu kuwa ni siku ya Kiswahili duniani. UNESCO nawashukuruni sana. Hatua hii ni muhimu na imetupatia heshima kubwa sana sisi wa Tanzania ambao nchini mwetu ndimo kwenye chimbuko hasa la lugha ya Kiswahili. Na aidha, kama mtakavyotambua kwa kihistoria, tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku muhimu kwa Watanzania, kwani kuna matukio mengi nchini Tanzania kwa tarehe hiyo ambayo nimekwishaitaja. Tukio kubwa likiwa ni kuzaliwa kwa chama cha TANU mwaka 1954 ambacho kilipigania uhuru wa Tanganyika, na uhuru huo ulipatikana tarehe 9 mwezi wa 12 1961, na nyenzo kuu ya upigania uhuru huo ilikuwa ni lugha ya Kiswahili. Sisi Watanzania hatuna budi kuzitambua na kuziendeleza juhudi hizo za waasisi wetu, yaani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume wa Zanzibar. Wao kwa pamoja ndio waliopaza sauti na kuendelea kutumia lugha ya Kiswahili ambayo leo lugha hii tunaendelea kuitumia na kuiona kama lulu kwa taifa letu, ama kama utambulisho wa utamaduni, wa hisia, wa itikadi na masuala mengineyo yanayohusiana haya. Nia ya Mwalimu ilikuwa ni kuunganisha taifa letu kama ambavyo leo tumeungana hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru tena sana ninyi watoto wazuri pamoja na BAKITA BAKIZA pamoja na wizara kwa ujumla kwa mwamko huu ambao mmeendelea kuonesha leo. Naamini kabisa kwa siku nyingine na hasa mwakani pengine tutafanya vizuri zaidi kuna kuliboresha, ili message hii tunayoituma ama ujumbe huu tunaoutuma leo basi wapate hasa wale ambao wanaweza kuwa ama waharibifu wa lugha yetu ama ni wadau wakubwa wa lugha yetu. Natambua pia kuwa maadhimisho haya yameanza rasmi tangu tarehe 29 Juni Kwa mbio za masafa marefu za kule Arusha, na tunapoendelea kusherekea hatuna budi kuungana na wenzetu duniani kote katika shamra shamra hizi muhimu sana. Tukio la lugha ya Kiswahili kutengewa siku yake maalum ni kubwa na la kihistoria, na tunapaswa kwa pamoja tuunge mkono juhudi za wote ambao waliibua wazo hili ambalo leo tunaadhimisha siku hii ya Kiswahili. Kwa kama nchi tunapaswa kumshukuru Mungu na kujivunia kwa hatua hii kubwa. Na pengine dada yangu Consolata, niseme tu kwa dhati kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendesha sio tu midahalo, lakini pamoja na elimu ya utambuzi mashuleni na hata pahala pengine pasipo shule, ili kuonesha umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Kama awali nilivyosema, lugha hii ni lugha ya mawasiliano, lakini ni lugha ya maarifa. Ni rahisi sana kuelewa jambo unalopaswa kulifanya kwa lugha hii, lakini rahisi sana pia kuingia hata kwenye mchakato mwingine wa ubunifu na ubunifu wa kina kwa kutumia lugha hii ambayo kwetu sisi ni lugha ya kwanza, kwa maana ni lugha ambayo tumeiamini, lakini lugha ambayo tumejifunza. Kwa hiyo ujifunzaji na uamiliaji wa lugha hii kama lugha ya kwanza huwa inapelekea tuwe na umilisi na utendi wa sarufi yake. Kwa hiyo tukienda kwa namna hiyo, maana yake inatupatia uwezo mpana wa kujiamini, na hasa tunapojieleza, tunapojifafanua na pengine tunapoeleza hisia zetu kwa mtu mwingine yoyote ambaye si mwanalugha wa lugha hii ya Kiswahili. Kuwa na siku maalum ya Kiswahili inatupatia fursa Tanzania kutangaza utanzania wetu, na kama mnavyojua kwamba ufafanuzi wa kipande chochote cha ulimwengu hudhibitiwa na lugha. Maana yake semantic ya lugha yoyote ile hujibainisha vizuri sana pale ambapo watumia lugha hiyo wanaelewana, wanang'amua maana na pengine kuweza kujibizana vizuri. Kwa hiyo kunapokuwa kuna usuli mmoja kati ya msemaji na msikilizaji wa kilugha, maana yake inakuwa ni rahisi sana kuweza kusambaza ama kupata maarifa ambayo yamekusudiwa. Ndugu watazamaji ama ndugu washiriki kwa ujumla wake, siku hii ni maalum kwetu na kuitumia, na ni muhimu kuitumia kutangaza fursa mbalimbali zilizopo hapa nchini, kama vile kwa kufundisha lugha hii kwa wageni, lakini zaidi pia fursa ya tafsiri, fursa ya ukalimani, fursa ya uandishi na wa maandiko mbalimbali, uandishi wa habari, uhariri na fursa nyinginezo nyingi ambazo zinatokana na lugha hii ya Kiswahili kama vile utangazaji, biashara, utalii na utalii ambao unapatikana hapa kwetu nchini, pamoja na kutangaza pia utamaduni wa Mswahili mwenyewe. Kama ambavyo nimeshasema, lengo la matembezi haya, mkoa wetu wa Dar es Salaam umekuwa ukifanya vizuri katika matokeo ya somo la Kiswahili kwenye ngazi takriban zote za elimu hapa nchini. Kwa mfano, kwa mujibu wa taarifa za katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani yani NECTA, akitangaza matokeo yake ya kumaliza elimu ya msingi 2023, alisema kuwa ubora wa ufaulu katika somo la Kiswahili umeongezeka kwa watahiniwa waliopata daraja A kwa asili kutoka daraja A hadi asilimia 30.4 ikilinganishwa na asilimia 29.9 kwa mwaka 2022. Aidha, katika matokeo ya kidato cha 4, katibu pia mtendaji wa baraza hilo alieleza kuwa wanafunzi waliopata daraja A walikuwa ni wengi zaidi kwenye somo la Kiswahili kuliko masomo yote kwa mwaka 2023, kwani walifikia asilimia 99.8 za ufaulu huo. Hii inaonyesha wazi kwamba sio kwamba somo la Kiswahili ni jepesi, lakini inatupa uelewa kwamba lugha inayotumiwa ni lugha inayoeleweka na hivyo ni rahisi kuweza kujibu kile ulichoulizwa. Kwa nafahamu kuwa kabla ya maandalizi ya maadhimisho haya kulifanyika pia mashindano ya uandishi wa insha nchini kwa shule za sekondari kidato cha 4 kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, ambapo mchakato wa kupata washindi umefanyika kwa ajili ya kupewa tuzo kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri zaidi ya wengine. Kwa nipende pia kulipongeza Baraza la Kiswahili BAKIZA na Baraza la Kiswahili la Zanzibar, kwa maana BAKITA na BAKIZA, kwa kuwajali na kuwashirikisha wanafunzi katika mchakato huu wote. Jambo hili lisiishie tu mwaka huu, bali liwe endelevu kila mwaka, na hasa kwa kuboresha zaidi zawadi kwa wale waliofanya vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matembezi yetu ni katika kuiambia dunia tunayo siku ya Kiswahili duniani. Ni siku mpya isiyojulikana. Sasa ili jamii iweze kuifahamu siku hiyo, tunafanya shughuli mbalimbali kuambia watu, lakini kuieleza dunia kwamba chimbuko la Kiswahili fasaha na sanifu ni Tanzania na si mahali pengine. Hali kadhalika tunajua kwamba sisi sasa ni watu wazima, lakini tukitaka kuenzi Kiswahili na tukitaka siku hii ienziwe vizuri, ni lazima tuwashirikishe watoto, na ndio maana leo tumeamua kuwa na matembezi haya kwa kuwatumia wanafunzi wetu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie kwamba tumetembea nao kwa nidhamu ya hali ya juu, na wanafunzi hawa wameonyesha kukipenda Kiswahili. Kweli si kweli? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo unafahamu kutokana na ratiba yako, shirika la UNESCO, shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa, katika kikao chake cha 41 Novemba mwaka wa 2021 ilipitisha rasmi kuwa na siku ya Kiswahili duniani. Lakini tunamshukuru Mungu, juzi siku si nyingi, Umoja wa Mataifa sasa umeridhia siku hiyo na kuitambua rasmi kimataifa. Katika kusherehekea siku hiyo tumekuwa na shughuli mbalimbali. Tarehe 29 tulikuwa na mbio za masafa za Kiswahili zilifanyika Arusha. Lakini tarehe 3 tulikuwa na mjadala wa kitaaluma tukipata uzoefu wa nchi nyingine katika ufundishaji wa Kiswahili na fursa za Kiswahili zilizopo. Lakini jana tarehe 4 tumekuwa na Kalamu Salamu. Kalamu Salamu tumefanya kwa kushirikiana na Mkuki na Nyota, lakini vile vile kwa kushirikiana na Alliance Française. Na katika salamu zile, katika kalamu ile salamu, tumeweza kuangalia namna ambavyo fursa ziko nyingi katika Kiswahili, hususan kupitia mathalani uandishi, sanaa na kadhalika. Kwa hiyo jana tukahitimisha. Na leo tarehe 5 tukaona tuwe na matembezi. Lakini kesho tutakuwa na jambo usiku la mwanamke hazina. Tunataka tuangalie historia ya mwanamke katika fasihi ya Kiafrika. Fasihi ya Kiafrika ilimwangaliaje mwanamke? Lakini leo je, fasihi hiyo imeweza kubadilika? Mwanamke ameweza kutoka jikoni akasogea sebuleni? Lakini je, wadhifa aliyoubeba ameweza kuutimiza katika majukumu yote ya nyumbani na katika swala la kiuchumi na kisiasa na kijamii? Lakini Jumapili ni siku ya kuhitimisha, siku ambayo tutakuwa na kilele cha siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa muhtasari tu, leo tuko hapa katika kusherehesha, lakini katika kuhakikisha kwamba tunawapa usia vijana wetu kuendelea kuienzi siku ya Kiswahili duniani.